Utamaduni ni mfumo wa maisha unaojumuisha sanaa, imani, mila, desturi za jamii husika vinavyoiongoza katika maisha yake ya kila siku katika mtambuka wa vizazi na vizazi. Nimejaribu kuweka kwenye Kiswahili kwa urahisi, maandishi yangu mimi kwa Kiingereza. Ways of life including arts, beliefs, customs, traditional of a society which guides it in its daily life in generation, evolution, passing on. Utamaduni. Sasa chukua huo utamaduni ulete kwenye ile context, concept, content. Muktadha, dhana, maudhui. Itakupa hiki kinachofuata hapa. Sasa hapo ndo tunaanza kujikita. Mpaka hapo nadhani tuko wote, maana katikati yake inabidi niwaulize, tuwe tunachangamana. Naweza kuwa nakwenda mbele, kumbe mimi naongea peke yangu. Mpaka hapo tuko wote. Kutakuwa na session ya maswali kwenye muktadha. Mfumo wa maisha wa jamii husika unaoshadadia sanaa, imani, mila, desturi vinavyoviongoza katika maisha yake ya kila siku kutoka kizazi hadi kizazi ama vizazi hadi vizazi. Tumeelewana hapo eh? Ziko definition nyingi. Sasa maana yake ni nini? Kwenye muktadha, dhana na maudhui ndio tunapokuja sasa kujikita rasmi kwenye mada yetu. Huo ulikuwa ni utangulizi. Haki za kitamaduni au za msanii iko hivi. Ndugu yangu Mkango anaimba muziki, anatunga wimbo, anasifia binti wa Kisukuma mrefu mnene, asi ndio tunavyoimbaga, kajazia, ana mguu wa kukerezwa. Unajua kitu kikikerezwa, unafahamu kitanda cha samadari, miguu yake ile yani imekerezwa, na mguu wa kukerezwa, karungi kwa rangi. Shanipata? Huyu binti anayemtaja ni binti wa Usukumani, anayeishi Usukumani. Kwa hiyo ndio taswira yake. Kwa utamaduni wa Kisukuma, ukija unatarajia kuona binti wa aina hii, lakini binti huyu Mkango akimuimbia mtu wa Kizaramo ni kitu kingine tofauti. Sijui mmenielewa? Kwa sababu anazungumza mawanda yanayomzunguka ambao ndio ule utamaduni. Unajua utamaduni wa kwenda mbali sio tu zile bidhaa. Unajua mpaka kuna watu ukimwangalia tu vinaweza kama umezoea. Mimi wakati nafanya sana, kuna kipindi nilikuwa nafanya sana mambo ya utafiti wa makabila. Ilikuwa na wafuasi wengi kwenye gazeti la Mwananchi, mpaka watu walikuwa wanagombea, ukizungumza sana Wasukuma au unawapendelea. Kwa hiyo inafika mahali naweza nikakuangalia nikakwambia wewe ni mtu fulani kutoka sehemu fulani. Sasa huyu ule ndio muktadha wake wa sehemu aliyopo, kwa jamii aliyopo. Lakini ukihamisha kwa Masai sio hiyo, kwa sababu ile ni muktadha mwingine. Sasa unarudi tena utamaduni ni kwenye ile definition. Sijui tunaelewana eh? Najaribu kuwapitisha kwenye muktadha. Sasa kwenye dhana, nawaza kutengeneza kinyago. Wamakonde wanacho kinyago kinaitwa shetani. Kina sura nyingi nyingi. Wanacho kinyago, ngoma za Kimakonde nazungumzia, ambacho hicho kinyago kinaelezea au ngoma zao zinaelezea mfumo wa maisha. Ukienda kuangalia ngoma Kimakonde, kuna sehemu wanacheza kama wanalima, kuna sehemu wanakula, kuna sehemu wanajamiana, alafu wanazalisha mtoto. Hayo ndio maisha yao. Haki yako kuelezea utamaduni wa jamii yako, lakini ukifika mahali umeigiza kulima sawa, umeigiza kufanya hivi sawa, ukiigiza kujamiana kwa hadhira ambayo ni sahihi, unakuja unaambiwa sio sawa, manake umenyimwa haki yako. Sijui tuko wote au tumepotea? Upande wa pili nakwambia sio sawa wewe kuigiza hivi, au labda kwa sababu umeona Baikoko Kangamoko, umeiona Manzese, lakini kwenye muktadha husika zile zilikuwa ziko ndani kwenye ngoma za kufundia mamwali, kwa hiyo zilikuwa kwenye hadhira sahihi. Kwa hiyo ukija ukinipigia marufuku, piga marufuku anayezileta sehemu ambayo sio husika.
Najaribu kuifanya nyepesi, maana pepa yangu nikisema kama ilivyo ngumu. Umenielewa vizuri? Usichonge kinyago kinachoonyesha mwanaume alikuwa tayari kufanya tendo. Lakini ikija kwenye elimu za ukimwi wakati huo, maana zinabadilika, mnataka kufundisha watu matumizi ya kondom, mnaenda kwa watu wale walikuchukua vinyago vile vile. Kama mkuwahi kushuhudia ilitokea hiyo. Sasa wapi unasimama, unajichanganya, hii marufuku, hii sio marufuku, unamnyima mtu haki ya uhuru wa kujieleza kwa mujibu wa ufafanuzi wa utamaduni. Nitakuja huko mbele kwenye pepa, haki zipi ambazo zinapotea. Sawa? Ukija kwa watu wa muziki sasa, ndio shida ile inakujaga. Hapa napwaga pwaga tu kwenye mifano, alafu nitakuja kwenye pepa. Shida iliyopo, kama naimba hii ni chafu ya Bongo Flava, haitaki kwenda hewani. Kipimo cha ipi chafu na ipi safi ni kipi? Kwa sababu naweza nikapiga marufuku nikasema hii chafu, alafu nikifungua redio nasikia nalegea ikikutana yangu na yako, lakini iko hewani. Kipimo ni kipi? Huna kipimo, ndio maana ile bado iko hewani. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi najaribu kufafanua kitu fulani, wewe unanizuia nisifafanue kwa mujibu wa fikra zako, lakini wewe sio mimi. Wewe ufanye kazi ya sanaa. Msanii ana macho matatu, jicho lingine lile la akili yake. Ukija hapa ukimwambia mtu hutubia kuhusu ukimwi, ndugu, zile itifaki zile, unajua fulani bini fulani fulani fulani, ndugu sijui ni nini. Kwa mfano hapa Rebeka angeweza kusema ndugu, angeweza kusema, tungekuwa tuko kwenye mikutano kama ya kwao, ndugu mheshimiwa sijui nani nani RAS INNO Nganyagwa kutoka Sinti sijui nini, ndugu lelelele, ndugu, sehemu ya hotuba dakika 20, dakika 7 nzima is about ndugu this, ndugu that, ndugu that, ndugu wananchi, ukimwi sijui nini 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 nini. Lakini akija msanii anaweza kaimba tu mistari miwili tu na watu wakaelewa elimu yote ya ukimwi. Kwa hiyo unavyofikiria wewe na unavyofikiria mimi ni vitu viwili tofauti. Mimi na njia yangu ndio muktadha wangu kwa mujibu wa dhana yangu, kwa mujibu wa maudhui yangu. Sijui tunaelewana mpaka hapo au tumepotea? Sasa kama hivyo ndivyo, haki hizi ni zipi? Sasa tuje kwenye karatasi, kwa sababu nitakavyozungumza mimi kuna vitu ambavyo nyinyi siku zote vinakuwa vinawakabili, lakini wewe unaweza kuona ni sawa bwana, tunapambana. Usipige dansi mpaka saa 8 za usiku, si ndio bwana Mkango? Mwisho saa 6. Dar es Salaam iko hivi. Dar es Salaam ina manispaa 5: Temeke, Ubungo, Ilala, Kinondoni, Kigamboni. Kwa hiyo sheria ya Temeke inaniambia nisipige dansi zaidi ya saa 6. Lakini mamlaka iliyonisajili ikinipa kibali inaniruhusu mimi kufanya kazi. Baraza la Sanaa. Umeelewa? Ukitokea msiba wa kitaifa hakuna kupiga miziki, lakini sijasikia ukitokea msiba wa kitaifa mkiambia madaktari msiende hospitali kutibu watu. Mimi niko kazini, unayeburudika wewe, sio mimi. Mimi pale niko natafuta ugali wa nani? Wa watoto. Akitokea dada anaimba vizuri, akishamaliza kuimba si anatawala jukwaa, ananengua. Gazeti itaandika mnenguaji akonga hadhira. Halisemi mwimbaji akonga hadhira. Anamweka katika muktadha gani? Kwa sababu akili anayeandika ina concentrate kwenye kiuno, kwa shida zake yeye, kwa akili yake yeye. Yaani kiuno kina muktadha zaidi kuliko ni yale yanayoimbwa mdomoni.